Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya leo tunamtukuza Mungu aliye hai, maana ametupa ujumbe mzuri sana unaolenga juu ya usaliti. Tunajua kabisa ya kwamba usaliti hauwezi tokea. Unaposikia neno usaliti, hauwezi tokea kwa makundi yasiyojuana ama kwa watu wasiojuana. Neno usaliti lazima utatokea kwa watu, kwa mtu na mtu aliyekuwa wanafahamiana, kundi na kundi waliokuwa wakifahamiana. Kwa maana hiyo, usaliti unatokeaje? Kwamba usaliti ni uasi. Walipokuwa wamepatana kwenda pamoja, lakini mmoja akaamua kuasi zile sheria, akaamua kuasi ile mifumo, akaamua kuasi vile walivyokuwa wamepatana, akaamua kupita njia yake na mwingine naye akapita njia yake. Pale tunaona ni usaliti sasa. Na kuna aina mbili za usaliti, ambao usaliti wa kwanza ama uasi wa kwanza unaanzaga kwa Mungu mwenyewe. Unakuta watu wamemsaliti Mungu, wamemwasi Mungu, kwa sababu mtu alipoumbwa aliumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliye hai. Lakini na watu wengi huwa wanafikiri walikuja tu kimakosa kama tunavyofikiri tumekuja kimakosa. Lakini kumbuka, wewe ni roho, na roho iliyoko ndani yako iliumbwa na Mungu kwa mapenzi ya Mungu. Kwa maana hiyo kuna kitu iliagizwa kuja kukifanya duniani. Usipokaa vizuri na Mungu hautaelewa kile kitu roho yako ilichokibeba kuja kukifanya duniani. Lakini ukikaa na Mungu vizuri utaelewa hicho kitu, na kina vita na migogoro, kwa sababu dunia hii imezingirwa na mauti kila mahali. Kwa hiyo mauti inataka kukivaa na kukiangamiza ili kweli ya Mungu na utukufu wa Mungu usijulikane duniani. Na shetani anapambana kukibadilisha na kutoa kweli ya Mungu na kweli. Kwa hiyo tunapaswa turudi tu mbele za Mungu na kukaa na Mungu, atatusaidia upya, maana ana nguvu kuliko kuzimu, ana nguvu kuliko ufalme wa giza. Hiyo unakuta roho yako ilitumwa kitu na ilikubaliana na Mungu kabisa wakati ule, na ndio maana kuna baadhi ya vitu ukikutana navyo ama ukamkuta mtu anafanya hivyo vitu, unaweza kusikia hari ndani yako, ama mwingine nakutana na kile kitu ama jambo ambalo mtu analipitia na kulifanya, anahisi kulia kabisa ndani yake. Maana yake ni kwamba kilichoko ndani yake kinaakisi, alafu kikisha akisi kinahisi maombolezo, kwa sababu hakifanyiwi kazi, kwa sababu hakitumiki kwenye mazingira husika. Kwa hiyo inapaswa sasa tufikie mahali tuweze kuvitumia. Sasa tunavitumiaje? Nyakati hizi za mwisho ni nyakati za maarifa. Tangu wakati ule mzee Adam na bibi Hawa walipokula lile tunda katika bustani ya Eden, tunakumbuka kwamba walikula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, na ujuzi wa mema na mabaya ndipo ulianzia pale. Mtu akajitambua kabisa, kwa sasa nipo uchi, ni jambo baya, nikatafute manyasi, nikatafute magome nivae. Kwa sasa siko vyema, kwa maana hiyo nifanye hivi ili nipate kuwa vyema. Kwa sasa siko vyema kwa sababu nilinyimwa na nimefanya, kwa hiyo nishtaki sasa mwingine, nijitetee mimi. Kwa unatambua jema, lakini pia unatambua baya, ya kwamba hili baya limekuja kwa design hiyo. Basi Mungu akaweka mkono wake na wote tukapate kuelewa. Lakini pia iko aina nyingine ya usaliti ambayo kumwasi mwanadamu mwenzako. Huu ndio usaliti ambao tunaweza kuona kiurahisi, japokuwa ule mwingine kumsaliti Mungu ndio mbaya kabisa kuliko, lakini wengi tunaujua usaliti wa kibinadamu, ule wa Mungu huwa hatuchukulii kama usaliti, lakini ndio mbaya kuliko, maana ndiye amebeba maisha ya wanadamu wote. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Nyakati wa Kwanza ule mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 17, masuala ya Sauli. Lakini ukisoma Samueli wa kwanza 15, 17 mpaka 19 ama 22 mpaka 23 utakuja kuelewa. Hapa kwenye Samueli wa kwanza 15, 17 mpaka 19 inasema hivi. Inaongea juu ya mtumishi wa Mungu Sauli, alitumwa na Mungu akapigane na Amaleki.
Waliomtenda Mungu dhambi na kuwafutilia mbali na mambo yao yote. Lakini unakumbuka mtumishi wa Mungu Sauli, yeye alienda akawapiga na mwisho akasikiliza sauti za watu waliokuwa wameenda naye, akaogopa umati ulivyomwambia, alafu akaamua kuwatii umati ule na kumwacha Mungu. Akaamua kuchukua vile vitu vya wale wa Amaleki aliowaua, akavitumia hivyo hivyo kutoa sadaka kama sadaka mbele za Mungu, yani ng'ombe na kondoo. Na Mungu hakupendezwa na ile sadaka chafu. Mwisho wa siku alimchukia Sauli wala hakumsamehe. Na unajifunza kabisa Mungu kwa kipindi cha Agano la Kale akisema ni nimekataa, ni amekataa kweli. Lakini kwa sasa tuna neema angalau ya damu ya Yesu Kristo. Kwa neema hiyo tunapata kibali cha kusamehewa mara mara mara. Na ndio maana Korazini na Betsaida tumeambiwa ole wetu, kwa sababu ingekuwa ni kwa Tiro na Sidoni wakati ule agano lile wangepona, lakini kwa leo ni ngumu. Basi tunajifunza kitu kimoja. Kwa leo tuna neema ya damu ya Yesu, lakini bado hatuitendei kazi na bado hatujasimama kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kuogopesha sana, ni jambo la kuogopesha, tena la kuogopesha sana. Tunatakiwa tuzingatie na kumfuata Mungu kikamilifu. Basi ukisoma Samueli wa kwanza 15, 17 mpaka 19, 22 mpaka 23 utapata tu hapo ya kwamba alitumwa kama nabii akamweleza Sauli, na Sauli akaenda kufanya kama Mungu alivyokuwa amemtuma, lakini kufika vitani alifanya kinyume, akamchukua mfalme yule akamleta ili aje auliwe, lakini wakachukua mali za wale wale wabaya wakaenda kuzitoa sadaka, na sio kitu kizuri. Japokuwa kwa Agano la Kale falme zilikuwa zina tabia ya kwenda kuteka nyara falme nyingine na kuchukua nyara zao na kuzifanya milki ya kwao, lakini Mungu hakuagiza hili kwa wakati huo. Kwa wakati huo aliagiza wakafutiliwe mbali wote watenda dhambi. Kwa maana hiyo, ile kitendo cha kuchukua ile sadaka na kuitoa, na wakati Mungu hakutoa hilo agizo, kitendo cha kumchukua mfalme na kumleta, na Mungu hakutoa hilo agizo, Mungu alichotoa agizo ni kwenda kuangamiza wote. Na ina maana pia kwa andiko tunavyosoma kuna wengine walisalia. Kwa hiyo Mungu akachukia kwa hilo. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, je, utii sio bora kuliko ng'ombe na hao kondoo? Maana yake kutii kulikuwa bora. Lakini pia unaona hapa Samueli anamwambia hivi Sauli ya kwamba kuasi ni kama dhambi ya uchawi, lakini pia ukaidi ni kama dhambi ya ukafiri na vinyago. Maana yake kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Unapokutana na usaliti, mtu anapomsaliti mwenzake ni kama mchawi kumloga mtu, ni kama dhambi ya uchawi, ni kama dhambi ya ushirikina. Na ndio maana inaumiza, unamwona yule mtu kama mchawi kabisa, tena roho mbaya kabisa inaanza kufanya kazi pale katikati yenu. Lakini pia umeona ukaidi ni kama dhambi ya ukafiri na vinyago. Maana yake unapokutana na usaliti siku zote watu wamesalitiana, maana yake katikati yao kulikuwa na kutokuelewana, kutokukubaliana. Kwa maana hiyo kulikuwa na ukaidi miongoni yao. Ukaidi ule Mungu akauchukulia kama ukafiri na kama kuabudu vinyago, kwa sababu ukaidi maana yake kila mtu alijitumainisha kwa cha kwake, lakini yaweza kuwa kuna mmoja alikuwa sahihi ama kuna mmoja hakuwa sahihi, au wote hawakuwa sahihi, au wote walikuwa sahihi. Lakini sisi hapa tunaongelea kwa upande wa yale mabaya, kwa sababu usaliti sio kitu chema, usaliti ni kitu kibaya. Kwa maana hiyo, dhambi ya uasi ni kama dhambi ya uchawi, lakini pia ukaidi ni kama dhambi ya ukafiri ama kuabudu vinyago, kwa sababu umeacha maagizo ya Mungu mkafuata maagizo mengine. Angalia matokeo ya Sauli kumwasi Mungu. Matokeo ya Sauli kumwasi Mungu ni haya hapa. Nyakati wa Kwanza 10:1-7. Unaona kifo cha Sauli. Ilifika mahali Sauli alishambuliwa, na aliposhambuliwa aliamua kuchukua upanga wake, akamwambia mfuasi wake, chomoa upanga wangu nirudi nao.
Nimalizie ya, lakini unaona baadaye mfuasi alikataa, akaamua kuweka upanga wake akauangukia. Maana yake ni kwamba asilimia kubwa dhambi ya usaliti inamrudigi mtu mwenyewe.
Haijalishi upo juu ama upo chini, lakini mwenye haki ndiye atakayefaulu, atakayepona.
Inamrudi mtu mwenyewe. Na ndio maana sasa unaona wasaliti wengi yale walioyatumia kusaliti nayo watu yaliwarudi yakawatandika wao wenyewe, na yanawarudi kuwatandika wao wenyewe, kwa sababu maandiko yanasema msihukumu, kwa sababu kisasi ni juu ya Bwana. Kwa maana hiyo, unapomhukumu mwenzako, ile dhambi inaakisi na wewe utakuja kufanya kitu cha design hiyo hiyo, na baadaye utajikuta kinakurudi na kukuangamiza kabisa. Kwa hiyo ni mahali pa kuwa makini na kumwomba Mungu atusaidie. Lakini pia kile kitabu cha Samueli wa kwanza 17:38 mpaka 54, tutakuta habari ya mtumishi wa Mungu Daudi na Goliath. Unakumbuka hakuna mtu ambaye aliumbwa na miungu mingine, ama hakuna mtu aliyewahi kuumba sanamu akaziabudu sanamu alafu akasema sanamu ndizo zilizomuumba. Maana yake watu wote tuliumbwa na Mungu aliye hai na Mungu wa mbinguni, na kila mtu aliyeko duniani anamtumainia Mungu aliyeko mbinguni akaweze kumsaidia. Huyo Mungu ndiye atakayemsaidia, huyo Mungu ndiye atakayempigania. Kwa hiyo kinachotakiwa tutambue kabisa kwamba Mungu ndio aliyetuumba. Tusimsaliti tukaabudu sanamu, tukaabudu vinyago, tukawa waasherati, alafu tukajifanyia nguvu zetu wenyewe, tukawa na viburi juu ya nguvu zetu wenyewe na kumdharau Mungu aliyetuumba kama upande wa Wafilisti. Unakumbuka Wafilisti walikuwa waasi hao. Wafilisti walifikia mahali kwa kulitukana jina la Mungu aliye hai, lakini alitokea kijana mdogo Daudi, na Mungu alimtumia kabisa kwa makusudi ili kuliaibisha hilo taifa lilokuwa linajifanya lina nguvu ama ni majasiri. Lakini unajifunza kabisa baada ya mtumishi wa Mungu Daudi kumwangamiza Goliath kwa kupitia jiwe, upanga uliotumika kukikatilia mbali kichwa cha Goliath ni upanga wake mwenyewe. Daudi alienda kuchukua akakatilia mbali kile kichwa cha Goliath. Sauli aliangukia upanga, na baada ya mfuasi wake kukataa kumchinja aliamua kuangukia upanga, na alipoangukia upanga mfuasi alimwonea huruma, akaamua kuuchomoa akamalizia kichwa chake ili afe tu asiteseke. Ndivyo walivyokuwa wanaenda wao zamani. Kwa hiyo upanga wa Sauli ulimrudi, upanga wa Goliath ulimrudi. Sawa, tuende kwa mtu mwingine ambaye unaweza ukaona usaliti ulitokea pale. Wakati Yuda Iskarioti jifanyia sanamu kwa kupitia pesa, akaamua sasa kupokea vipande vya pesa, akaamua kuyauza maisha ya Kristo ili Kristo akauliwe, Kristo akaangamizwe. Unakumbuka kabisa baada ya kufanya yale aliyoyafanya yalimrudi, na mwisho wa siku alienda akarudisha vipande akavitupa, na alivyowarushia vipande vyao yeye alienda kujining'iniza akajinyonga. Unaona kabisa nalo ni eneo la kichwa. Alienda kujinyonga, haina tofauti sana, haijapitana sana na upanga uliomchinja Goliathi ama Sauli, naye alienda kujinyonga kuondoa uhai. Sawa, ukiachana na Yuda Iskariote, unaenda kutafuta kwenye kitabu cha Waamuzi ile 9:23 mpaka 24, lakini pia utaenda kwenye 9 hiyo hiyo 53 mpaka 57, utakutana tena pale na eneo la usaliti. Unakutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Abimeleki. Abimeleki alikuwa ni mtoto kwenye uzao wa mtu alikuwa anaitwa Gideon ama Yerubaali. Maandiko yanatufundisha alikuwa na watoto 70. Hawa watoto 70 walikuwa watoto wake, lakini Abimeleki alikuwa ni mtoto wa mjakazi. Lakini mjakazi kivipi? Ni kweli kabisa alizaa na mzee Gideon, lakini akaona sasa baba amefariki, na baba amefariki, aliamua kunyenyuka mwenyewe, akaenda kwa upande wa ndugu zake, maana yeye alikuwa mtoto wa mjakazi na wale 70 walikuwa watoto wa haki wa Gideon au Yerubaali. Akaamua kwenda kwa ndugu zake.
Akatangaza, hatutapata miongoni mwetu mtu atakayejitwalia kiti cha ufalme akawa mfalme katika taifa letu. Alitangaza hiyo, na baada ya kutangaza hiyo, ndugu zake wakaamua kumchangia fedha, akaenda kuajiri mabaradhuli, watu wenye nguvu wanaoweza kufanya vita, wakaenda kuangamiza uzao wa baba yake, ule uzao wa haki, ule uzao wa haki.
Lakini tunakumbuka kwamba yupo mtoto mmoja aliyesahaulika, mdogo wa mwisho.
Na huyu mdogo alikuwa anashindwa kwa sababu angeweza kuangamizwa wakati ule. Kwa maana hiyo aliamua kutoa mithali hii akasema, ili Mungu awasikie. Ukisoma kuanzia Waamuzi 9:6 mpaka 16 utapata hizo habari. Kwa hiyo unajifunza sasa. Baadaye kabisa Abimeleki kupitia ile Waamuzi 9:53 mpaka 57 alienda kupigana vita, na alivyoenda kupigana vita, unakumbuka kuna mwanamke alikuwa nyumba ya juu na aliangusha jiwe la kusagia na nafaka. Lile jiwe likaanguka likapasua kichwa, likapasua fuvu la kichwa cha Abimeleki. Abimeleki akamwambia mfuasi wake, chukua upanga wangu nimalizie, ili sije ikasemekana kwamba nimeuliwa na mwanamke. Angalia hapa nako nilikuwa nakuonyesha kwamba huyu aliwasaliti ndugu zake. Petro alimsaliti Yesu ni kama ndugu yake. Lakini unakumbuka wote hawa kina Sauli, kina Goliati, wote upanga wao uliwarudi wenyewe. Kwa siku ya leo, yale mabaya uliyefanya usaliti kwa mwenzako,
Tubu, maana
yana uwezo wa kukurudi na kukuua kabisa. Na hata siku ya leo wengi wamekufa na yale mabaya waliotendea wengine. Yalikurudi ukafikiri tu bahati mbaya, lakini kumbe yalikurudi kulingana na ubaya uliowahi kumtendea mtu. Kwa ni vyema tukarudi mbele za Mungu na Mungu akatusaidia upya na Mungu akatutakasa upya, tukarudi tena tukawa safi, tukawa salama, akatupokea upya. Maadamu siku ya leo ipo neema. Wakati wa Sauli unakumbuka, aling'ang'ana kutafuta rehema, aling'ang'ana kutafuta msamaha kwa Samueli. Samueli alikataa kabisa, na baadaye Samueli aliamua kukubali kwa sababu Sauli alilia, ni basi hata kama hutaki kunisamehe niheshimu tu mbele hawa wazee. Samueli akaamua kumsamehe, lakini maandiko yanasema Mungu alikataa kumsamehe Sauli. Ni wakati ule. Leo Mungu ametupa neema ya damu ya Yesu kwa sababu alijua wakati ule alipoteza watu wake wengi
kwa sababu ya sheria,
akaamua kuachilia damu ya Yesu ili ije itutetee. Leo unasikia jitu limeua watu, linatubu, linasamehewa. Unasikia jitu limefanya, linatubu, linasamehewa. Wewe kakosa gani haka? Rudi mbele za Mungu. Dhambi ya usaliti ni mbaya sana, itarudi kukuangamiza. Ni bora urudi mbele za Mungu kabla haijaleta matokeo mengine makubwa.
Unatakiwa tu kuelewa ni kwa nini mtu anafikia mahali pa kujiua. Ni kwa sababu ameasi ama wameasi maeneo muhimu ya maisha yao. Kwa hiyo wanakosa mwelekeo, wanahisi kwamba wamepoteza maisha. Kwa hiyo unaposikia mtu anataka kujiua siku zote, kuna hali ya usaliti imefungua mlango, aidha kupitia yeye ama mtu mwingine.
Na Mungu atakusaidia. Anguka mbele zake, amua kubadilika kabisa, mfuate yeye kabisa, na mauti ikakuachie, mauti ikasambaratike, uzima ukaingia ndani yako. Maana hiyo roho ya usaliti, jua ni mwizi amekujilia. Na mwizi tumeshajua ya kwamba haji isipokuwa akija anakuja kuchinja, anakuja kuua na kuharibu. Ndio kazi yake. Lakini Yesu alikuja ili kutuletea uzima, tena uzima kweli kweli. Katika jina lake takatifu tunamshukuru aliyetupa uzima. Basi usisahau kusubscribe na kusambazia wenzako, na Mungu